Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Ameweza kuposti video ya Zari the Boss Lady akiwa ndani ya gari na mtoto wake Tiffah. Juma Lokole anafurahia kweli kweli. Anakuambia sasa hivi ni mwendo, huku upande wa pili ni Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wa South Africa, lakini si upande wa pili ni Diamond akiwa na Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ mtoto wake kutoka Kenya. Kwa hiyo manake wanasema kwamba ni mwendelezo wa matukio tu ambao wanataka kumuumiza Hamisa, lakini pia wanamuumiza Zuchu. Hamisa hapati nafasi kama hizi, Hamisa haonekani, haendaki kwa Diamond pale, lakini Tanasha amekuja kutoka Kenya, amekuja toka Ijumaa, yuko pale na ameleta mtoto, maisha yanaendelea. So unajua watu hawa wanaga shughuli ndogo, wana mambo makubwa. Kwa hiyo manake huenda ukaja ukashangaa kuna party nzito inafanyika. Kuna party inafanyika pale kwa Mama Dangote ya kumkaribisha Tiffah, sorry, kumkaribisha NJ na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo wanasema kwamba mizagamoni kama kawaida. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video ikimuonyesha Tiffah na mamake wakiwa ndani ya gari.
What's your plan for the rest of the day? Oh, you're gonna go to Ocean's party? Oh.
Afa akasema kwamba pambe sana, huku Tom Kaka akiwa na baba yake na huku ni Sauzi wanakula bata na mama yao Zari the Boss Lady. Roho za Diamond hizi. Yaani huku ni Tom Kaka akiwa na baba yake, lakini pia huku ni Sauzi watoto wanakula bata na mama yao. Roho za Mondi hizi, roho za Diamond Platnumz, roho za Nasibu. Wasema kama da, yani Katifa nakapenda sana. Eti Tiffah, eti Tiffah bwana, eti boy, can you keep quiet for 1 second? Dada kama dada jamani, nampenda sana mtoto. Yani kana akili sana. Wasema kwamba ametunyosha mdogo wake. Wasema kwamba kwa hiyo jamani, Tom Kaka kaja na nani au kaja na Nandy? Maana Nandy si alikuwa huko Kenya na Tanasha, huenda Tanasha akamwambia Nandy, nipelekee huyu mtoto kwa babake. Hicho kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani cha langu. Wasema Tanasha hana time, Tanasha amekuja bana, yupo kwa Diamond, haujaona? Huyu anaambiwa hivyo kama hujui Tom Kaka kaja na nani, kaja na Tanasha mwenyewe. Tanasha kaja na NJ kamleta kwa babake kwa mizagamo kama kawaida. Wasema hizo zote ni kwa sababu Tom Kaka yuko TZ. Ka Juma wajua usimposti Zari atanuna, unabidi ujipostishe ili Zari asichukie. Wasema muda zingine ukikosa bando unaumia kweli kweli. Mimi Insta imeshanifanya kama vile mtumwa. Nikikosa bando najisikiaga vibaya sana. Wasema you got to go back to school dear, it is sad. A whole grown human like you, you can't even type a simple language in the world. Unajua na wao. Wasema raha sana watu na baba zao mjini. Last born wao na NJ, sisi tunapunguza maisha. Ya wasema kwamba pungua vizuri. Okay. Wasema hizo nywele za Tiffah kama hakuna mlezi, mama yuko bize na kibenteni, baba yuko bize na vikahaba na kujionyesha na watoto wengine. Baada ya kulea watoto wao vizuri, kila mtu yupo bize. Hii dunia ina mambo ya ajabu kweli kweli. Wasema anapenda Zari anavyokaa na watoto wake, very, very friendly. Kafanana na shangazi yake. Asema kwamba wewe Juma, kwani leo unataka kutuambia nini? Maana unazungukia tu watoto wa Diamond, mara Tom Kaka, mara Tiffah. Wewe leo kuna nini jamani? Tuambieni basi. Au kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond lakini hamtaki kutuambia? Wasema kwamba Diamond Platnumz, it would be so beautiful if T and Ni I would meet with Tom Kaka and create a sibling bond. Wasema kwamba njoo tujifunze Kiingereza. Wasema kwamba Zuchu amkopeshe tu Juma, mimi najua ukimnyimaga hela anaanza kuposti maex wa Diamond ile kukukomesha. Basi kuna mtu atasema mbona nywele za Tiffah zimefumuka. Wasema boy can you keep quiet for 1 second. Wasema baada ya kulipwa na Zari, tunajua Zari akakwambia iposti video zake ikiwa na Diamond ili mtoto asiongelewe sana, ili nikimwambia Tanasha hana muda na nyie, ni yeye mtoto wake na Diamond hamtajua mwenyewe na Kiswahili lakini kama kikolea. Wasema na South Africa hakusema kuwa Tom Kaka wana kusema kama njoo tujifunze Kiingereza, kumekucha kumekucha jamani, mambo ni moto. Wasema Juma umetumwa na Zari uposti hizi picha zake ili Tanasha asitrend, si ndio? Wasema uliahidiwa kuwepo kwenye video ya napambana nini? Mbona Sasa hivi umemuonekana kabisa umemchukia Zuchu moja kwa moja. Nasema na yule wa Hamisa yupo wapi? Hamisa alimbambikia Mondi yule mtoto, ila kashtuka sasa Hamisa na kidomo chake kama da ise hatari kwa wale adui wa mwanamke ni mwanamke. Wanasema kama Juma unaogopa Zari usiuseme tu kama NJ yuko na babake. Wanasema kwamba kwani Zuchu kakufanya nini? Mbona umemwandama sana hivi jamani JUMALOKOLE? Wanasema Bataraji anakuita huko. Wako yuko wapi JUMALOKOLE? Wanasema kwamba boy can you keep quiet for 1 second? Jamani Tifa smart girl. Wanasema kwamba tuliyajua haya yote tokea Tanasha, hautaki Tanasha trend, unataka tu Zari the Boss Lady ndo trend kwa sababu amekupa pesa. Tunafahamu mbinu za Zari the Boss Lady anazitumiaga siku zote, huwa anataka akija mwanamke mwingine kwa Diamond anataka yeye ndo azungumziwe. Amekulipa pesa ili trend yeye na si mtu mwingine. Tunajua hilo na tulijua mapema sana. Kwa hiyo hamtutishi wala sisi hatushtuki kwa chochote. Kwamba tulijua na tumeona kabisa sasa hivi ane trend sasa hivi si Zari, ane trend si Tanasha, wana trend watu wengine tena. Wanasema kwamba kabisa kabisa mimi namuelewa sana JUMALOKOLE. Namuelewa sana JUMALOKOLE kwa sababu ni mtu yupo real. Ila sasa hivi ukweli ni kwamba utasubiri sana JUMALOKOLE. Tanasha kashakuja mjengoni, miaka yote ataishi hapo. Miaka yote jamani, hiyo miaka inakaaje kwanza yani kwamba akae kwa Diamond miaka yote, kitu ambacho hakiwezekani jamani. Miaka yote kweli. Changamoto ni changamoto. Wasa kwamba okay, Zuchu sasa hivi ameamua kuisusia familia. Sijui na mamake wana hali gani sasa hivi kule. Ila Zuchu aliambiwa kabisa mapema awe makini na hii familia, hawana wala wamtakii jema. Hakusikia, akataka kufanya kwa prove what wrong kwamba aweze kumcontrol Diamond. Mtu yashagazoeleka hivyo hivyo, watu wote wanamjua, si mtu wa kubadilika, tabia yake ni hiyo hiyo, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo Zuchu aliwaaminisha kwamba yeye atambadilisha Diamond kwa namna yote ile, ataweza kumbadili, lakini sasa amemkuta mambo yamekuwa magumu kwa upande wake, na sasa hivi ameamua kutulia kabisa. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, baadaye kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umetani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa zote ambazo daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja aki bless. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Usisahau kulike na comments kwa info zaidi tena tena.